Tumerejea, hii ni ChillnaSky. Mgeni wangu leo ni JK Comedian Shafi Omari, lakini wamfahamu zaidi kwa hilo jina ambalo ndo analitumia katika kazi yake. Hii awamu hii watu watacheka kwa sababu kuna vitu vingi tutaongea.
Sasa
Kwanza mimi niko curious, ni mdadisi sana kutaka kujua kwamba mzee, unawezaje kuigiza hizi sauti? Unafanyaje kutaka kuijua sauti ya mtu fulani? Yaani hebu tuambie process.
ukitaka kuijua sauti ya mtu yoyote yule, kwanza kabisa ni lazima uwe unamsikiliza kila mara. Kila mara nikimaanisha kwamba kila binadamu ana uniqueness yake. Kuna mwingine hawezi kuongea bila kusema unajua, ushaona eh? Sijui umenielewa. Sasa hizo Samson hivyo vitabia vya namna hiyo kila mtu anavyo. Au mwingine tu hawezi kusema bila kutamka kitu fulani. Au mwingine hawezi kuongea bila kufinyafinya macho. Au mwingine hawezi kuongea bila kutaka kujikuna. So kuna wakati mwingine kama yule mtu anajua tu kabisa uenda kumwigiza mtu fulani, either kwa macho yako unavyopenda kuyaweka, au kwa kujikuna kwako unavyoweza kufanya, au kwa ongea zako kwa kurudia rudia maneno, kwa kufanya repetition ya maneno. Inatokea kitu kimoja kwamba inawezekana kwa kiasi kikubwa sana ukapotea kwenye mawimbi, lakini ukapatia kwenye gestures.
Yeah.
Hivi vitu vinatokea. Unaona, unaweza hata mtazamaji anaweza kusema the guys amewini kwenye gestures, amewini kwenye sauti, lakini mawimbi yake na maneno yake anayopenda kurudia rudia hajayafanya. Ushajua? Mfano labda, mfano nazungumzia labda marais wetu wakubwa. Mheshimiwa Jakaya alikuwa anapenda kweli kweli, lakini na Mheshimiwa rais wetu sasa hivi naye pia anapenda kusema neno kweli kweli, lakini tofauti zao, huyu anaongea haraka, huyu anaongea kwa insistence.
Oh.
Ushaona? Yani ile kweli kweli, lakini
Huyo ni rais wa sasa.
Mheshimiwa Jakaya akwambia hii kazi kweli kweli. Sasa vitu ukiviangalia hivi wote neno ni moja tu, lakini utofautaji tofauti.
Lakini wanavyotamka tofauti.
Lakini vile vile huwa unapenda kuweza kuangalia kila wakati. Ushaona? Unasikiliza, kuna sehemu mtu anapanda, anashuka, kuna sehemu rais akija hapo ukiwa anazungumza na wewe, kwanza atazungumza ile sauti ambayo anazungumza yeye kama yeye. Ukiwa na mmoja Mheshimiwa Rais hatatumia sauti ile ambayo anaweza kaa labda ipo jukwani au yuko wapi, atasema tu bwana Sky unasemaje bwana? Kwa hiyo itakuwepo ile sauti ya chini ambayo unaiona kabisa hii ndio anayozungumza akiwa nyumbani kwake. Lakini akiwa jukwani vile vile unamkuta kabisa anakuwa na tofa na uti yani kabisa. So unamsikiliza kwa kuzingatia vitu hivyo.
Okay.
Kuna wakati mwingine mtu anaweza kaongea ukajisahau siku hiyo, akamwambia hamna, hajajikuna. Ushaona, kumbe watu wanafuatilia. Huyu mtu akiongea lazima ajikune, au lazima apeleke miwani kiasi fulani, ushaona?
Yeah.
Au lazima vitu vyote. Kwa maana wakati mwingine unaweza kuwachekesha watu kwa kutumia gestures.
Yes. Huongei lakini
Yaani unaweza kuongea ukabadilisha sura, ukafanya vile ambavyo wanafanya yeye, watu wakacheka na wakakutunza vizuri kabla ya kuongea neno lolote. So ni vitu ambavyo vipo hivyo, na kuendelea kusikiliza hotuba mara kwa mara. Kuna maneno lazima mtu kila siku anayarudia kuongea, si kwa hawa watu ambao ni viongozi, hata watu wa kawaida. Unaona? Mtu anaweza kusema, mtu labda pengine haipiti siku anakuambia, sasa bwana tunafanyaje sasa? Vipi kuhusu logistics ile? Sijui hivi, yani lazima kila siku ataongea ile kitu. Sasa hata ofisini kwa mtashangaa tu kwamba da alikuwepo fulani hapa. Angeweza kusema, oh sasa inakuwaje bwana? Hivi sasa hata ofisini tumemiss sana yule jamaa. Sasa ni kwa sababu ya uniqueness yake ya kuweza kuongea.
Okay.
Dunia wanafasihi wanasema kwamba dunia ni uwanja wa drama. Mwingine kuongea kwake wewe unacheka. Mwingine ndio yuko nacho.
Lakini niko natural.
Mwingine kutembea kwake wewe unacheka. Mwingine hata kiongea kwake unaweza kumuona kama anaigiza hivi. Lakini Ndio dunia ilivyotengenezwa. Wanafasihi wanasema dunia ni uwanja wa maigizo.
Wa maigizo, nini drama mwanzo mwisho.
Ni drama mwanzo mwisho.
Kweli.
Mwingine akicheka na wewe unacheka. Naweza kahisi kwamba unacheka labda kwa story ambayo unafurahisha, kumbe unacheka jinsi appearance ya uso wake inavyotokea akiwa anacheka.
Akicheka.
So vitu kwa vyote kwa vyote ni kwamba vinawezekana.
Okay.
Dunia ina mambo mengi sana, tunaishi katika drama.
Okay. Juzi kulikuwa kuna event ya Rich Mavoko. Ulialikwa vile vile na ukamwingiliza Kingwendu, Pembe, Senga pamoja na Sugu. Nilichotaka kujua, na afadhali naongea na wewe leo hii, ulikuwa unapiga freestyle ama ni kitu ambacho ulikiandika ukawa unaongea?
Kila function, ndio maana nakwambiaje kwamba ukiwa unasoma sio lazima ufike form 6, ufike wapi. Ukiwa unajua mandhari fulani kwamba naenda kuzungumzia, naenda kukutana na watu walemavu, lazima uandae mada yako kichwani automatically, hawa ni walemavu, nitaenda kuzungumza hiki. Naenda kukutana na maprofesa, lazima ujue maneno yao, lazima ujue wanaishi vipi. Naenda kukutana na maaskari, naenda kukutana na manesi, naenda kukutana na wasanii, naenda kukutana na watu ambao wanajua Kiswahili kidogo kidogo, hawajui. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa uvifahamu wewe kama wewe. Kwa hiyo ukija pale unashaona kabisa hii lengo ni mziki. Ushajua, unaangalia nani katika kwangu mimi niliowabeba mimi wanafanania maudhui haya. Ushajua, na hata kama hawafananii walishawahi kuzungumza kuhusu hivi vitu, ndio unavitoa vile vitu. Unapomzungumzia Pembe, hajawahi kuimba, lakini kuna CD zao zinaonyesha kwamba alikuwa anajaribu kuimba, wameenda studio yeye na Pembe, yeye na Senga, wakitaka kutaka kuimba, kwa sababu kuimba ndo kunafanya nini, kunaleta hela kwa haraka. Unapokuja kumzungumzia Sugu, Sugu ni mtu ambaye alishaimba. Sasa leo hii anamzungumziaje labda mtu msanii ambaye yuko leo hapa? Unapomzungumzia Kingwendu alishaimba, lakini sasa hivi haimbi tena. Kwa hiyo hivi vitu vyote unabidi uwe unavifahamu kwa haraka zaidi, unaona. Kwa hiyo unaangalia hata founder, labda kipindi hicho labda tulikuwa na mama yetu na bibi yetu Bi Kidude, yeye ni mwimbaji. Kwa hiyo vitu kama vile angekuwepo, mfano anaisindikiza ile show, angeongea nini kwa
Unamudu pia Bi Kidude? Unapiga?
Yeah.
Aje. Aje.
Ndio.
Nasema aje, anataka nisikie.
Mimi naitwa Kidude Baraka Hamisi, ni mzaliwa wa Zanzibar na nimekulia huko. Muogo wa jang'ombe ujaulamba mwiko, usitukane wakunga na uzazi ungalipo. Ala mila dula, ala mila dula. Mimi naitwa Kidude Baraka Hamisi, nimetembelea Tanzania yote nimeimaliza, Afrika kwa mama nani kokote nimemaliza, mpaka kwa Malkia Elizabeth. Mnasemaje?
Na si ndugu yangu, hii talent yako hatari sana. Sasa nataka tucheke, nataka hii mood iendelee. Nipo na Mheshimiwa Sugu hapa, nataka nizungumze naye mawili matatu.
Yes.
Mheshimiwa Sugu, game kama linakuhitaji bado, kuna muda kama ulikataa hivi na ukabadilisha tena mawazo, vipi tukutegemea hivi karibuni?
Yeah, mimi niseme tu kwamba unajua michongo kama hii sometime mtu anaweza kusema Sugu vipi, mbona usomeki, lakini sometime nataka niwatumikishie watu, au sio? Kwa hiyo unaponiambia game unanihitaji, je, vipi kuhusu raia wanafanyaje? Kwa hiyo mwisho wa siku semekane tu kwamba Sugu nimekaa, lakini eji inakwenda, natakiwa nitengeneze maisha, alafu mimi mwenyewe mtoto wangu ananiangalia. Of course yule manzi niliachana naye, lakini sasa hivi bado natakiwa nitoe mpunga kwa mtoto, mambo yanakwenda. Mwisho wa siku kama wakibana huko basi nitarudi. Sugu moto chini, Sugu moto chini, ni moto chini. Wanangu, mimi ndio rais wa Green City mwanangu. Sky wako unanifahamu vizuri? Unanifahamu toka enzi zile 96, au sio?
Yeah.
Yeah, umegonga sana nyimbo zangu, big up mwanangu sana. Au sio? Yeah, one love. Mwanangu mimi nawapenda sana, naona madogo naimba. Kuna wakati mfano akizingua naambia tulizani mishono wadogo.
Game gumu. Sisi watu wakubwa tumeingia bungeni nini, tumechemsha sana, tumedai haki za watu, au sio? Walavu Skywalker, au sio? Yeah, tunataka freedom. Yeah, tuendelee mwanangu.
I see. Kwa kweli utanivunja mbavu, utanitoa machozi mzee. Sawa, tunabadilisha gia. Nipo na Mheshimiwa JK hapa. Mheshimiwa, Yanga kama ina doda hivi. Tatizo nini bwana? Wapinzani wenu kama wamekaza.
Unajua kuna wakati mwingine mimi huwa nikiwa msoga kule naangalia. Kuna sakata hapa la Morrison. Kasikia Morrison sijui ipo hivi iko hivi. Nikasema bwana waache wajitekenye wenyewe wacheke. Lakini najua kwamba Yanga bado ipo strong na itazidi kuwa juu kweli kweli, kwa sababu kuna watu wengine wananongo wajaribu kuleta tafaruku fulani ili mradi tu wanione nasemaje. Na mimi nasema sipo huko. Mimi najua tu kwamba wanataka wanione mimi nataka niseme vipi. Lakini mimi nawaangalia tu nacheka, nasema mngejua. Mimi sipo hivyo jamani. Kwa hiyo Skywalker, mimi sijaanza kushangilia Yanga leo. Nimeanza muda mrefu sana, kwa hiyo nafahamu mbinu zote. Yaani kama ningekuwa ni mtu wa majini ningesema mimi baharia. Lakini hao wanataka wajitekenye wenyewe wacheke waache. Mimi nafahamu Yanga wako vipi. Morrison wewe kama unataka kwenda nenda tu. Lakini uhakikishe huku unatoa yale michango yetu tuliyokupa. Ingasa mzee hapana. Ukitaka kula sharti uliwe. Wewe utakula tu kuondoke hivi hivi wala. Na sisi tumejiimarisha sana. Namshukuru kijana wangu Mavunde na washukuru wengine wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo Yanga sio baridi, sasa hivi Yanga moto. Niseme haya mambo yapo. Yanazungumzika. Na uondo wa ngoma uingie kati ucheze kweli kweli. Na tutacheza nao hawa. Hata siku moja. Wamoja ni wamoja tu. Unashindwa mbele ya mheshimiwa rais yako afu utugambe leo. Utakuzungumza nini sasa? Kaa pembeni bwana. Kwa hiyo Sky, Yanga ipo juu.
Okay.
Lazima tukaa pembeni hivi tusipoongea hawa watoto tutupanda kichwani sasa. Asante sana.
Oh my God, I say. Haya, tunabadilisha gia sasa hivi. Tuko hapa. Kingwendu umepotea kwenye sanaa. Sioni kazi kama ilivyokuwa zamani ya ITV na wapi. Shida nini mzee wangu?
Bwana balaa duniani. Kwanza lazima uelewe kwamba game hili Sky game kali. Mwenzangu kwanza niligombea ubunge. Kugombea ubunge mwenzangu kama mbona sielewi? Tumehesabu kura yote. Jamani, kura moja tu. Nikaona mwenzangu balaa duniani. Kwa hiyo game pato tokea pale akili yangu ikawa imeconfuse kidogo. Maana mambo yalikuwa haendi henu henu, nkana mabalaa duniani. Kwa hiyo sasa najiandaa. Ndio maana nisikiliza niko napiga misongi. Maana kwenye songi kwenye kumekata, promoter kanikimbia. Nimekuja huku sasa hivi natangaza tangaza kidogo kwenye VTV. Lakini bado nitarudi kwenye game kama kawaida. Msanii mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Msanii hazeeki. Unamuona Kigi Majuto mpaka anakuwa mzee anafanya vichekesho. Kwa hiyo sijapotea bwana. Hebu kuwa na adabu bwana. Wewe vipi bwana? Unasema Kingwendu kazeeka, hana kazi. Ah bwana. Mwenzangu bado nipo Sky bwana. Tunasebenza. Uniite tunasebenza sebenza heno heno. Asante sana.
I see. Kia Mungu wewe jamaa wewe noma sana. Okay. Baba Diamond bana, ulitoa wimbo ulihiti sana kipindi kile. Vipi, kuna single nyingine utaitoa hivi karibuni?
Mimi najua kwamba wajua, nikaa nikazungumza na management
Unajua management yenyewe ikawa inanizungua. Oh, tulivyotoa ile dudu la yuyu, mambo nikawa sielewi, nikaona bwana ngoja kwa nifanye kitu vyangu, kwa sababu mwisho wa siku game inakuwa aliendi kama vile. Mimi nimetoa single yangu, watoto wadogo wakasema oh, unafanya show yenyewe nafanya hata kiatu sinunui, watu wanazingua tu, au sio? Kwa hiyo mimi nikawa naangalia tu nacheka, nasema basi poa, bora nije nifanye featuring na mwanangu Simba mwenyewe, mambo yaende. Hapa juzi nikawa nimesikilizia kwamba labda nitapata mwaliko kwa mwanangu Esma, lakini kaona yule mshua ndo kakamata, tunafikiri yeye ndo mwanawe. Nikamuona Shamte yuko pale anajitanua tu, kaambia mwache avimbe mwanangu, au sio? Mimi yule mwanangu natazidi kuwa mwanangu. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi sina shobo wala nini. Mimi ni mtu mzima naelewa. Mama Dangote anasema oh, tusameane. Nimesema okay, tunasameana, lakini sasa mbona kama mimi unipi nafasi na kama mtoto wa kwako peke yako, au sio? Mimi naimba imba nyimbo tu, mwisho wa siku nitakuja kuimba kwaya sasa. Maana mambo mengine naimba watoto wadogo anasema hivi na hivi. Simba kaniambia oh, nitakushirikisha baba, sasa hivi sitaki interview, nimeacha interview. Hii ndio interview yako ambayo umeniita hapa, lakini mimi interview niliacha. Kwa hiyo mimi nataka niseme tu kwamba mimi naimba, ila tu sasa hivi nitatoa nyimbo ambazo labda Simba akitaka yeye mimi anishirikishe, mimi nasema poa, mwanangu mwenyewe anakuwa Big Simba na Simba mwenyewe. Naweka remix kwamba ile kwenye aga shanga au ama na officer ai dudu hayu huyu. Kwa hiyo mwanangu Sky, kama vipi unakuwa unanipa tag nini, unanipa supporter nini, one love, tunakuwa mambo poa. Lakini mimi nashukuru sana kuniita hapa SNA wapi nini sijui kwa kipindi chako kinaitwaje bwana?
Kinaitwa ChillnaSky.
Kwa hiyo nimekuja hapa nimechili na nini, kwa hiyo mimi mambo yangu yako safi tu. Mimi sinaga mtu, mimi sinaga mambo mabaya hata siku moja.
Au sio?
Alafu sina ubaya mimi, naweza nikatembea hadi usiku, wauni wanifahamu wote, vibaka wanifahamu wote. Ah, Big Simba, Big Simba, bye, one love mwanangu. Vitu kama hivyo mwanangu.
Well, I say huyu jamaa atanivunja mbavu, lakini nimegundua kuna mtu muhimu sana ambaye inabidi pia mmalizie, Mheshimiwa Rais wetu wa sasa. Niko naye hapa. Mheshimiwa, ulipewa zawadi ya jogoo mwekundu wa kupendeza. Vipi ulijisikiaje baada ya kupewa huyo jogoo?
Mimi nashukuru sana kwa sababu ninatambua kwamba wananchi wananipenda kweli kweli. Na pale nilipopewa yule jogoo, nilimwambia yule mtu aje nimpe 100,000. Kuna watu wakasema oh, mheshimiwa anatoa rushwa. Sasa hii rushwa 100,000 ndugu zangu ni rushwa gani? Kwa hiyo nilichokisema kwamba ninawashukuru sana wanahabari walivyoweza kupresent mambo yao vizuri kweli. Na tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi. Ndugu zangu, ile sio rushwa. Niseme tu, au ninaongopa ndugu zangu, kwa sababu nilitoka katika mwaliko wangu ule, katika kupita pita kuangalia maendeleo yanakwendaje. Mimi bado ni rais wa Watanzania. Kwa hiyo ninapofanya jambo fulani ni kwa sababu ya maendeleo fulani. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anasema oh, labda ndio kampeni zenyewe. Sifanye kampeni ndugu zangu. Sisi Wasukuma ni watu ambao tunapenda watu na tunawaalika katika shughuli mbalimbali. Kwa hiyo mimi nakushukuru kijana wangu Sky, ukaona leo uweze kuniita kuulizia ile kesi ya jogoo, na sio jogoo tu, mimi nimesaidia mpaka madawati. Lakini kuna watu wengine baada ya kuzungumza sera wanazungumza watu. Sisi tunataka sera ili kusudi tutengeneze Tanzania yetu. Sasa unapozungumza watu, ndio haya haya Mwalimu Nyerere alishasema, usizungumze watu, zungumza maendeleo, ili kusudi Watanzania waelewe kwamba wanatakiwa kufanya nini na wapo sehemu gani. Sasa unapokuja unazungumza watu tu, watu tu, watu tu, watu tu, kuna wakati nakaa nasema laiti wangelijua hawa. Kwa hiyo ninawashukuru sana, nawashukuru sana wanahabari, mnaendelea kuonyesha yale mazuri yanayofanywa na Tanzania. Na jambo lililopo hapa Nashukuru hata wewe unathamini. Naomba siku moja nikuite hata Ikulu, kwa sababu ninaamini kabisa ni mtangazaji ambaye unafuatilia fuatilia vitu na ufuatilii vitu kwa ubaya, unafuatilia vitu kweli kweli, na ni kijana mzuri kweli. Kwa hiyo kuna wakati fulani nikikuangalia hivi nasema kwamba kuna wilaya gani ambayo ipo labda hayupo dasi, ili kusudi nikuchague uende pale. Unapoenda pale ukaenda na studio yako hapa, unaonyesha maendeleo pale dasi, unafanya hili, unafanya hili, unafanya lile. Mimi huwa ninafarijika kweli, msema kweli, mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo mimi nasema unafaa kuwa dasi, na katika kipindi changu nitaangalia angalia na nitaangalia rekodi yako. Nikiona umewasaidia vijana wako, basi wewe ni moja kwa moja. Kwa hiyo ninakushukuru sana, uendelee kuchapa kazi. Ninawapenda sana, ninawapenda, nimewakuta vijana wako pale. Kwa hiyo asante sana.
Unajua wakati unaniambia unaongea kuhusu mheshimiwa hapa, nikawa nahisi kama yeye ananiambia, yani nikasema ipo siku sitatokea kweli, ikamsikia akiniambia vitu vizuri kama hivi. I say hii talent mzee, Mungu alikujalia.
Yes.
Na nahisi ulitakiwa uwe imekulipa, iwe imekulipa vitu vingi sana. Unahisi imekulipa unavyostahili?
Inalipa lakini sio sana, na nafikiri kwa sababu itakuja itanilipa kwa sababu huwezi ukategemea sauti uigize tu kama hivi, lazima utengeneze creativities.
Okay.
Creativity ambayo itakufanya wewe kama wewe huwa unatengeneza vitu fulani ambavyo kwa jamii, labda kwa watu wengine au kwa mataifa mengine. Last time nilikwambia kwamba unaitwa sometime unazungumza labda sauti labda ya Mandela, unaona, kwa mfano labda we Africans, as Nelson Mandela, I was the president of these countries. So what I believe, thus I believe in freedom. If we believe in freedom, that means every person in the community or in the countries will be free to live in different aspects.
Mule mule mzee.
Sasa ukitengenezea mataifa yao inakuwepo, inasaidia kwa namna moja au nyingine kwamba there is a guys who live in Tanzania but he's speaking like the former president of South Africa.
I say. Yeah.
So ni kitu ambacho kipo unaweza ukakifanya kwa muda kwa sababu upo na ni kutengenezea tu kuwa na script nzuri ya kufanya.
Yeah.
Mtu ashajua una uwezo, lakini what is katika upande wa pili uko vipi sasa? Yes.
Kuna lugha.
Unakuja labda mfano kama waziri mkuu wa Kenya Raila Odinga, so kwamba sisi wa Kenya kama tunavyoamini katika Kenya, kama wa Kenya wanaamini katika maendeleo na sio kuamini katika vitu ambavyo vinaweza vikaleta conflict.
Yeah.
Hii conflict sasa I don't know inatoka wapi. Sasa ninaamini wa Kenya wanapenda sana wa Tanzania, na kama kumetokea milalamiko yoyote, hakuna haja ya kuanza kugombana na kuanza kusema oh, Kenya wapo hivi, Kenya wako vile. Sisi wa Kenya tunapenda Tanzania.
Mule mule.
Sasa vitu kama hivyo ambavyo unaweza unafanya East Africa azifu kwamba end of the day kwamba unalenga kutafuta soko la East Africa, sio kutafuta soko la Tanzania tu peke yake.
Yeah.
Vitu kama hivyo, na hautalenga tu kuhusiana kwamba labda nitazungumza labda political parties fulani tu, labda CCM nikaacha kitu fulani. No, inabidi uangalie kote, hata sababu wewe ni mwigizaji sauti, public figures. Unapomzungumzia labda rais, unapomzungumzia mbunge, mfano tumchukulia kwa mfano labda Freeman Mbowe, ushajua uzungumzaji wake akiwa jukwaani.
Yeah.
Tumeshasema sisi kama Chadema Lengo letu ni kushika dola, na dola hii tutaishika, lakini Watanzania waelewe kwamba tupo kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Nilikaribishwa katika vikao vingi sana na nilikaribia. Nilimsifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli, lakini bado lengo letu tunataka tuboreshe zaidi.
Hapo hapo nadhani tupitie kwa mtu mwingine tena ambaye ni mwenzie Tundu Lissu. Kuna hii sakata la TID kusema kwamba ameibiwa idea yake ni yeye na wanaitumia sasa hivi kumnadi Tundu Lissu. So nakuuliza bana, Mheshimiwa Tundu Lissu, umemsikia kijana wa Bongo Flava TID?
Hili jambo nililisikia, lakini sasa halina mantiki. Unapolizungumzia swala la ni yeye, hii ni slogan ambayo jurisdiction yake kama ingekuwepo, sijui unanielewa vizuri kijana.
Yeah.
Kwa hiyo sasa tunazungumzia kuhusu swala la Tanzania. Sasa anapokuja mtu kwa sababu labda alizungumza ni yeye, ni yeye si lugha ya Kiswahili au ninakosea? Kwa hiyo tunaangalia katika katiba inazungumza vipi. Kwa hiyo sitaki kugombana na watu kama hao wadogo wadogo, nataka nizungumze na watu wakubwa walielewe. Kama yeye ameibiwa aende mahakamani na mimi nitapanda mahakamani. Kwa hiyo hili swala halijakaa katika muktadha ninaotaka. Jurisdiction inamruhusu aende mahakamani, constitution inamruhusu. Tunakwenda kwa vipengele vya katiba. Katiba inazungumza vipi? Kwa hiyo kama ni yeye basi atakuwa ni mimi. Kwa hiyo sisi wote tutapanda jukwani na tutalizungumza hili jambo kama nilivyozungumzwa na hao wanahabari mbalimbali. Sijui unanielewa vizuri.
Ndio.
Asante sana.
I see. Hivi una sauti ngapi ndugu yangu ulizonazo?
Ni nyingi tu.
Unabadilikaje mshikaji wangu? I see talent yako mimi sielewi, I see. Lakini nitakuwa nimekosea kitu nisipokuambia uniambie mtangazaji mmoja umpendaye.
Okay.
Yeah.
Napenda mtangazaji mmoja aliyomaliza muda wake Ummul Khairi pamoja na Double G Golden Gondwe.
Okay.
Aliyomaliza muda wake ni mama yetu yule Ummul Khairi kutoka visiwa vya Komoro kama sijakosea. Alikuwa anatangaza mara nyingi sana, mimi nilikuwa shuleni kipindi hicho. Alafu nilikuwa shule ya msingi kwa namsikiliza.
Ni saa 7 hapa Sauti ya Ujerumani, sawa na saa 8 huko nchini Tanzania. Sauti hii na kutangazia kutoka Radio Deutsche Welle mjini Bonn. Rais wa awamu ya karibia 11, Rais George W. Bush wa Marekani amevitaka vikosi vyake kwenda moja kwa moja Iraq kuangalia jambo lililoweza kutokea katika kipindi hiki. Lakini jambo kubwa hapa ni kulizungumzia Iraq wameanza vipi tena, na huko Irani bado mambo yamekuwa mazito. Kwa kile ambacho tukikusudia ni kwamba halijawa hivyo. Na nikizungumzia hili swala hapa, wengi wanasema kwamba ni matatizo makubwa yaliyojitokeza, lakini bado tunaangalia wachambuzi mbalimbali wa serikali wanazungumzia vipi kuhusiana na sakata hili, ili kusudi tuangalie shirika la haki za binadamu linazungumzaje. Osama bin Laden tunamfahamu, alikuwa ni mwanajeshi katika jeshi hilo hilo la Kimarekani. Je, yalimsibu yapi akaenda kusababisha tukio la Septemba? Hii ni kificho kikubwa sana. Nikiripoti kutoka hapa Deutsche Welle mjini Bonn, ni mimi mtangazaji wako Ummul Khairi. Kwa herini na mchana mwema.
Mule mule kama ubibi. Mimi nakuombea ndugu yangu, ufike mbali sana kwa sababu mzee, talent ulionayo ni exceptional, yani sio ya kawaida.
Asante sana. Shukrani sana.
Noma sana mwanangu.
Asante sana brother.
So plan ni nini? Kuna hiyo inakuja documentary umesema ya viongozi, vitu vingine ambavyo tutegemee kutoka kwako.
Yes, my promise. Ndio kaka. Vingi tu kwa sababu nataka niwe na mimi at least niwe na Na kipindi cha comedy tu, kipindi cha comedy ambacho labda sio kufanya kila siku, lakini nitakuwa naandaa labda kwa muda fulani, alafu nitaandaa kitu kimoja hichi ambacho labda tu ni siku labda kwa baada ya miezi 6 au kwa mwaka, kwa unafunga mwaka, basi mnakuwa mnawasikiliza wale malejendari wenu karibia wote.
Oh yeah. Yeah. Oh, sure.
Unaona eh? Unawasikiliza malejendari wote. Yaani unakuja wewe kwa ajili ya kumsikiliza yule lejendari unampenda wewe, aidha yupo au hayupo. Unaona? Ndio kitu kama hicho. That's my biggest plan.
Okay.
Yeah.
Kila laheri mzee.
Asante sana brother Sky.
Cha mwisho kabisa, familia, umeoa, naona pete hiyo hapo.
Nitamtambulisha hivi soon.
Okay.
Yes.
Process ipo.
Yes, yeah.
Familia kwa maana watoto.
Na mtoto mmoja mpaka dakika hii, na mtoto mmoja ambaye ni wa kiume.
Aha. Okay.
Ehe, ana umri karibia miaka kama 5 hivi. Yes. Lakini niseme tu kwamba tunaishi vizuri na mama yangu. Mimi nafikiri ni namba moja, my number one fan. Yaani kwamba anapenda sana kipaji changu, mama mzazi sana, na mara nyingi nilikuwa napiga naye story, hataki niondoke.
Oh. Nani mama yako? Ana enjoy eh?
Lakini vile vile hata babangu, japo Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, ni mtu ambaye alinibrace toka awali alipoona kwamba nina talent ya namna hii, lakini hayupo tena duniani.
Okay. Okay.
Wengine mtoto wangu, mke wangu ambaye labda yupo, wote hawa ni watu ambao wananishawishi katika swala zima la hii sanaa.
Wana kuinspire kuendelea zaidi. Sure.
Yes. Kwa hiyo wanatambua ambacho ninachokifanya. Unajua sometimes hata mtu kutokutambua unachokifanya na yenyewe sio dua, lakini jamii ikitambua unachokifanya ni dua mojawapo kubwa sana.
Yeah, kweli. Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo brother.
Okay. I see JK, mimi nashukuru sana leo. Mzee umeniongezea siku nyingi sana. Sikumbuki lini nimecheka hivi kama ambao nimecheka mpaka nimelia kwa sababu mzee hiyo talent ilionao noma sana. Nakushukuru sana pia wewe ambaye tumekuwa pamoja kwenye ChillnaSky leo hii. Frederick Bundala ndio jina langu. Hadi siku nyingine tena.